Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kuna mtu amekaa pale, kuna mtu amekaa kwenye kisima. Haleluya, amekaa pale na mimi ndimi njia, kweli na uzima, akawa anapita na hapo, yeye ndo amebeba, yeye ndo amebeba, na yule mtu anataka nini? Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na jamii ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipita na hiyo barabara utakutana na wagonjwa, lakini siku hiyo mimi ndimi njia, kweli na uzima, alipita na hiyo njia. Wagonjwa lazima wapone, wagonjwa lazima wapone, wagonjwa lazima wapone. Sema Yesu apite na kwako, Yesu apite na shida yako, apitie kwa shida yako. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yesu akamuuliza unataka nini? Unataka nini? Kama vile anakuuliza leo, mwanangu, unataka nini? Maana uzima ninao, uweza ninao, miujiza ninayo. Haleluya. Unataka nini? Akasema sina mtu wa kunirusha mimi, nimeuliza unataka nini? Haleluya. Mimi siwezi kubeba. Halo. Maana maandiko yanasema kuna malaika alikuwa anashuka na anatibua maji. Malaika anashuka anatibua maji, na huyo malaika huyu Yesu ndo alikuwa anamtuma. Halo, halo. Yule malaika alikuwa anatibua maji, alikuwa anatuma na kina nani? Na nani? Ambaye ni njia, ambaye ni kweli, ambaye ni haleluya. Kwa hivyo uzima ndio ulikuwa unamuuliza yule aliyekuwa na ukoma, unataka nini? Haleluya. Halo. Na Yesu akamwambia chukua godoro lako. Yule malaika sisi ndio tunamtuma, lakini leo yuko hapa hatashuka. Chukua godoro lako na uondoke. Na akachukua godoro lake na chukua shida yako na uondoke. Hiyo shida yako haiko tena, hayo magonjwa hayako tena, kukataliwa kuko tena. Anza kukubaliwa,